Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu nikupashe, nikupakulie yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa sapoti ambayo mnanipa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Siasa za Mlima Kenya zinatokota. Viongozi wa Mlima Kenya wanatusiana. Vita vimeweza kuzuka kati ya muungano wa Uhuru Kenyatta na ule muungano wa Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya, mahala ambapo inaonekana kwamba kila upande unang'ang'ania nafasi ya ukingpin, yani mfalme wa eneo la Mlima Kenya. Kabla ya chama cha Jubilee kufanya kikao chake siku ya Ijumaa iliyopita, Deputy Party Leader wa chama cha DCP Cleophas Malala aliweza kusema kwamba chama cha Jubilee ni wheelbarrow ya William Ruto. Hii leo Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri, ameweza kuwashambulia Rigathi Gachagua na uongozi wake wa chama cha DCP kwa kile ambacho anakisema kwamba wanamkosea Uhuru Kenyatta heshima. Je, na asubuhi mapema Jeremiah Kioni na yeye aliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua anafanya kazi na William Ruto. Je, Jeremiah Kioni, Gathoni Wamuchomba, Ngunjiri Wambugu wametumwa kuweza kumaliza ushawishi wa William Ruto, yani ushawishi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya? We all know President Ruto is capable of doing anything. And that is the reason as to why mumeweza kuona wale ambao walikuwa wanaenda kupeperusha bendera ya chama cha DCP kwenye uchaguzi ujao mdogo wa Novemba katika maeneo kama vile Banisa na Magarini wameweza kujiondoa. Kwa nini? Wamelipwa. Je, yaweze ikawa kwamba Gathoni Wamuchomba, Ngunjiri Wambugu, Jeremiah Kioni wameweza kutumwa kumpiga Rigathi Gachagua vita? Jinsi ambavyo unaona hapo, Gathoni Wamuchomba chini ya dakika chache ambazo zimeweza kupita amechapisha hivi, na huu ujumbe ameelekeza kwa Rigathi Gachagua. It is disheartening to see Mount Kenya people attacking each other for political competition. This entitlement is too much. Before DCP, there was Jubilee, UDA, DP, and others. Nobody has the monopoly of the 8 million mountain votes. We said before, hatupangwingwi. So hapa anaambia Rigathi Gachagua na chama chake kwamba kabla uweze kuzindua chama chako palikuweko na Jubilee, chama cha UDA, chama cha DP, yani Democratic Party chake Justin Muturi. Hauwezi ukashikilia kura milioni 8 za Mlima Kenya. Kaendelea kusema kwamba Uhuru Kenyatta is the undisputed kingpin of the mountain and he did not force it on us. At least in his 10 years rule, with all his flaws, he was never impeached and never impeached his deputy. He unified the country, He is now at liberty to bless anybody to take over from him, even if it's not me. Gathoni akaweza kumwambia kwamba eti kwamba Mount Kenya bado Uhuru Kenyatta ndiye kingpin. Hakuweza kulazimisha aweze kuchukua ukingpin. Kwa miaka 10 ambaye aliweza kuongoza, kulingana na bwana ama kulingana na Bi Gathoni Wamuchomba, anasema kwamba Uhuru Kenyatta hakuondolewa mamlakani through impeachment au hakuweza kumuondoa naibu wake. Aliweza kuunganisha taifa, na ndio maana sasa hivi anaweza akaweza kumbariki mtu yeyote kwa kuweza kumpea hekima ya kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Akaendelea kusema, and if all what was said about him during swearing in of KK government is true, why do you want to inherit his messy party? Kwani inheritance is given by force? Unajua kitu ambacho nimegundua Gathoni Wamuchomba, kama unamuelewa vizuri, anamshambulia Gachagua na anashambulia William Ruto ili asionekane eti kwamba yeye ni project. Kwa sababu hapa katika hii paragraph ya 3 amesema kwamba kama yale ambayo mliweza kuyasema kipindi cha kupokezwa mamlaka, Uhuru Kenyatta alipoweza kuwapea mamlaka tarehe 13 Septemba mwaka 2022 ni ya kweli, kama vile William Ruto waliweza kusema kwamba utawala wa Uhuru Kenyatta uliiba pesa, utawala wa Uhuru Kenyatta ulikuwa umepora mali, utawala wa Uhuru Kenyatta sijui ulikuwa nini. Kama Gathoni anauliza kama yale ambayo William Ruto mlisema ni ya kweli, mbona unataka kumpokonya chama chake? Hapa ni William Ruto ameweza kuambia. So Gathoni anataka kushambulia Gachagua na anashambulia William Ruto ili asionekane kwamba yeye ni project. Akaendelea kusema kwamba attacking Uhuru is despising Kiambu and Kenya at large. I thought we learned a lesson after the Mbuzi stealing episode. Let it be clear. You can attack Uhuru, you attack Uhuru, you attack Kiambu County, and we are watching. So hapa Gathoni anaambia viongozi wa upinzani pamoja na serikali kwamba mkishambulia Uhuru eti kwamba mnashambulia mlima, yani mnashambulia Kiambu. So na yeye Gathoni ameanza yale mambo ambayo Kimani Ichung'wah alikuwa anayasema kwamba sasa Kiambu imetosha kujisimamia. Akaendelea kusema kwamba if Uhuru is betraying you by quoting Dr. Matiang'i, when did you sit and agree with him that you are the next in the line? Hapa nayo anamshambulia Rigathi Gachagua kwa sababu hivi jana na juzi wameonekana kwamba wanamtenga Matiang'i kutoka kwa mrengo wa upinzani kwa sababu Matiang'i aliweza kuingia kwenye chama cha Jubilee. I'm not favoring anybody. So Gathoni akaweza kumuuliza Gachagua hivi, kama unahisi kwamba Uhuru Kenyatta anakusaliti kwa kuweza kumpokeza Dr. Matiang'i cheo cha Jubilee, muliketi lini na Uhuru chini mkaelewana kwamba mlima ni yako? Akaendelea kusema hivi, we are in a democratic country and we all have rights to associate. Kiambu County is not a colony of Nyeri, and with much respect to Nyeri people, this trajectory of demeaning leaders must not be allowed. Uhuru is admired by all and he is a statesman. We should not, okay, we should all work hard to undo him. At Secretary General Cleophas Malala and co must stop this careless talks about Uhuru Kenyatta. Respectively, Wamuchomba, daughter of Githunguri. So kama umeweza kumsikiliza Wamuchomba vizuri, anashambulia Gachagua na anashambulia mtu ambaye anaitwa William Ruto. But hapo ukiweza kuangalia vizuri, ujumbe alikuwa anapitisha moja kwa moja kuelekea kwa Gachagua. Akaona akimshambulia Gachagua peke yake ataonekana kwamba yeye ni project. Akaleta jina la William Ruto ndani. Hivi majuzi palitokea na maneno kwamba Gathoni Wamuchomba ni project ya William Ruto ambayo imeweza kuletwa ili kuweza kugawa kura za Mlima Kenya. Na ndio maana unaona Gathoni Wamuchomba anamwambia Rigathi Gachagua kwamba Kiambu sio yenu nyinyi Nyeri. Hizi siasa za 2027 zitakuwa kali sana. I'm telling you the truth. Hizi siasa za 2027 zitakuwa kali sana kwa sababu umesikia Gathoni Wamuchomba anasema kwamba kuna viongozi wengine wa DCP wanaangusha wengine wasijulikane. Unajua Mr. Gachagua hivi majuzi aliweza kuambia watu wa mlima kwamba wasichague viongozi ambao wanatoka nje ya chama cha DCP. Kasema kwamba vyama vingine isipokuwa chama cha Martha Karua cha PLP, chama cha DCP na chama cha DP chake Justin Muturi. Akawaambia hivi vitatu ndivyo vya mlima. Vingine vyote kina chama cha kazi cha Moses Kuria, Jubilee pamoja na vingine, akasema kwamba hizo ni wheelbarrow za William Ruto. So Gathoni akasikia vibaya kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba yeyote mwenye asipokuwa na chama ama yeyote mwenye hata kuwa na tikiti ya chama cha PLP, chama cha DP au chama cha DCP asichaguliwe. Ndio maana unasikia hapa Gathoni Wamuchomba anamwambia haya maneno ya kuangusha wengine kicheo eti kwa sababu hawakufuati lazima yakaishe. So hii story yote mpenzi mtazamaji imeweza kutokea pale ambapo chama cha Jubilee kimeweza kurudi. Mimi siegemei upande wowote, ninawaeleza. Hii story yote imeweza kutokea pale ambapo chama cha Jubilee kimeweza kurudi na chama cha Jubilee kikaweza kutangaza kwamba kinataka kuweza kuchukua kura zote za mlima. Sasa Cleophas Malala akasema kwamba chama cha Jubilee kimekuja kumtisha Rigathi Gachagua na kuweza kumpokonya urithi wa mlima Kenya. And that is the reason as to why wakasema kwamba anyone who associates with Jubilee huyo ni adui. Na ndio maana unaona tangia Matiang'i alipoweza kwenda upande wa Jubilee, Matiang'i ameweza kutengwa kwa sababu wanasema kwamba Matiang'i ni betrayer, ameweza kuingia kwenye chama ambacho kinapingana na Rigathi Gachagua. What can you tell Gathoni Wamuchomba? And what can you tell Uhuru Kenyatta? What can you tell Rigathi Gachagua? What can you tell Fred Matiang'i? My advice to Rigathi Gachagua, power is not given. Power is taken. You have all the chances of taking power. Mamlaka haupewi, mamlaka unayanyang'anya. Si hata Raila Odinga aliweza kumnyang'anya James Orengo. Kwani nadhania Raila Odinga ndiye alikuwa anapaswa kukuwa kingpin wa Ujaluoni? Fuata historia vizuri. Fuata historia. Fuata historia. Fuata historia. See you in the next video. Asanteni sana.